Ambia ya kwamba niende ninyoroshe maneno ya elimu. Elimu ilikuwa na shida ya CBC. Elimu ilikuwa na shida, walimu hawakuwa wanatosha. Elimu ilikuwa na shida, madarasa hailikuwa haitoshi. Mimi nasimama hapa Nyeri leo kuwaambia tumeajiri walimu 100,000. Hii mwezi peke yake ya Januari tumeajiri walimu 24,000. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tunataka kila mtoto akienda shuleni akutane na walimu wa kuwafundisha. Tumenyorosha maneno ya CBC. Tumenyorosha maneno ya funding model. Sasa funding model inashughulikia watoto bila ubaguzi na kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Neguo kana tiguo? Si muliniambia ninyoroshe kilimo? Si nimenyorosha kilimo? Si niliwaambia nilainishe maneno ya elimu ya watoto wetu? Si tumewaajiri walimu 100,000? Si muliniambia nipange hii mabarabara? Hii barabara si ilikuwa huko Makutano? Imefika hapa Maroa haijafika? Imefika haijafika? Kuna kazi inaendelea ama hakuna kazi? Nasikia kuna wajamaa wengine wanazurura zurura hapa wanasema hakuna kazi inaendelea. Sijui wako na macho ama wanaangalia na miguu. Mnanielewa? Watu wa Nyeri mnanielewa? Nyinyi mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee vitimbi? Tuendelee na kazi ama tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tujenge barabara hii na zile barabara zingine, tuunganishe stima, tupange elimu, tupange kilimo, tupange biashara, tupange ajira ya vijana. Mnasema kazi iendelee ama vitimbi ianze? Mnasema kazi iendelee? Hebu nione wale wanasema kazi iendelee, nione kazi iendelee. Si ndio? Na nyinyi watu wa Nyeri, mimi nataka niwaeleze. Unajua kuna majamaa wanashindana na mimi. Lakini nimewauliza hawa jamaa, nyinyi, mimi nimepanga mambo ya barabara, nimepanga mambo ya kilimo, nimepanga mambo ya matibabu, nimepanga mambo ya afya, nimepanga mambo ya affordable housing, nimepanga masoko, nimepanga hostels. Nyinyi mpango yenu ni gani? Ati wananiambia ati ajenda yao ni Kasongo, one term must go. Sasa nyinyi watu wa Nyeri, hata mkipima one term Kasongo must go, hiyo ni sera? Hiyo ni sera? Na mimi sisemi kwa kuwaonea, watakuja hapa. Si watakuja hapa kuwatembelea? Watawaambia tu hiyo maneno tatu. Kasongo, one term must go, finish. Mambo ya barabara hawajui. Mambo ya stima hawana habari. Mambo ya kusomesha watoto wetu hawana mpango. Mambo ya kuongea, mambo ya kupanga ajira ya vijana wetu, they don't know. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Nyeri. Si nyinyi ndio mnaamua kura ya MCA? Si nyinyi ndio mnaamua kura ya mjumbe? Si nyinyi ndio mnaamua kura ya governor? Si nyinyi ndio mnachagua rais? Ni kweli ama si kweli? Huku Nyeri mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mtu anachaguliwa kwa sababu ya kabila ama kwa sababu ya kazi? Mtu anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi ama kwa sababu ya kazi? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya? Si mimi nitakuja hapa na ile kazi nimefanya. Kama ni ya barabara si nitawaonyesha. Kama ni ya kusomesha watoto nitawaonyesha. Kama ni ya matibabu nitawaonyesha. Si nyinyi mtaamua? Si kila mtu akuje na ajenda yake jameni, tuache fitina mingi. Nyeri hoye! Nyeri hoye! Si kila mtu achaguliwe na ile kazi amefanya ama namna gani? Unajua kuna mjamaa mmoja nilimuuliza juzi, wewe ulikuwa hapa kiongozi miaka 50, hakuna shule umejenga, hakuna kanisa umejenga, hakuna barabara umejenga, hakuna stima umeunganisha, hata barabara ya kwenda yako kwako ni vumbi na matope. Akasema hapana, sio 50 years, ni 40 years. Sasa 40 na 50 iko tofauti? Si 40 na 50 iko tofauti? Iko. Huyo ni mtu ambaye yako na mpango ya kupeleka mahali watu mahali popote. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, si kila mtu achaguliwe na ile track record yako naye ama namna gani? Sasa huyo mjamaa wa 40 years amesema 50,000 ni kidogo. Sasa mimi nashangaa, these people wako na shida kubwa sana. Ati hawa ndio wanajaribu kushindana. Tuko pamoja?
Nyeri tumekubaliana tutatembea pamoja na.